Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwashukuru wamama wa Bible Marathon kwa kuitikia wito, lakini pia nikushukuru wewe mwana Prayers Network ambaye uko mahali hapa. Tunajua mna kazi nyingi, wengine pengine mlikuwa mmeletewa marejesho leo, unaletewa hela yako leo, ni mzunguko wako leo, lakini ukaona hata ngoja nikakutane na Yesu. Nataka nikwambie hakika utakutana na Yesu, si mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho kabla sijaingia kwenye kusudi ambalo limetuleta hapa, naomba nimzungumzie mwanamke kwa ufupi. Mwanamke amekuwa ni chombo ambacho yeye mwenyewe amekuwa ni mwenye kujidharau. Lakini nataka nikwambie, hamna mtu mwenye nguvu kama mwanamke katikati ya mwanaume na mwanamke. Kinachotokea wanawake wa Prayers Network ni, hata leo ulikuwa unaona niliwahi kufundisha nguvu ya mwanamke. Cha kwanza, mwanamke anayo nguvu ya kumcontrol mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mtumishi unaongea nini? Nenda kaulize kwa habari ya Delila na Samson. Wafilisti walishindwa kumuondoa Samson, lakini ikabidi watumie mwanamke. Sijui kama naeleweka hapa. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Haleluya. Hata maafisa wa benki wanajua kwamba wakitaka kwenda kumkamata tajiri yoyote ili alete pesa benki au aje akope benki, wanatumia wanawake. Amen. Kwa nini? Mwanamke ana nguvu ya ushawishi, lakini pia mwanamke ana nguvu ya kuomboleza. Biblia haijauliza yuko wapi mwanaume muombolezaji, yuko wapi mwanamke muombolezaji. Mimi nimeona kwenye madhabahu nyingi, hata nilikuwa Anglikana Nyakato mwaka jana, nilikuwa nawafanya semina pale kwa muda wa wiki moja. Niliwahi kuwapanga wanawake waombe kwenye madhabahu. Ukisikia machozi lia. Machozi ya mwanamke huwaga hayatoki bure. Sijui kama unanielewa. Machozi ya mwanamke huwa yana impact, yanapotoka lazima arudishe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemeana machozi yako na yatumiaga eneo gani. Sijui kama naeleweka. Ukiwa na mumeo unaongea naye kiubabe, alafu ukienda kwa wakwe zako unatumia machozi. Umetumia machozi mahali sio sahihi. Ungetumia machozi kwa mumeo, yana ushawishi na yana nguvu. Sijui kama naeleweka hapa. Inafika unaenda kwa wakwe unatumia lugha laini fulani, nilikuwa nampenda lakini ananinyanyasa mimi, anarudi usiku, sio nimemfuma na nani nani. Unazungumza hayo maneno na unaongea kwa lugha laini yenye ubembelezi, unatokwa machozi, lakini unaongea kwa wazazi wa mumeo ambao hawana msaada kwako. Kama ubembelezi huo ungeutumia kwa mumeo, oh, wako wapi wanawake wanaonielewa hapa? Haleluya. Kwa nini? Machozi umeenda kumlilia baba mkwe, hana uwezo, sababu baba mkwe akienda au mama yako mkwe akienda kwa mumeo, ataenda kumwambia wewe sita, kwa nini unamtesa mkeo? Hatolia kama ulivyolia. Lakini wewe ungetumia machozi yako kama nguvu ya mwanamke ushawishi, kusingekuwa kunatokea na shida. Shida inakuja mwanaume akiarise na wewe una arise, kwa hiyo mnapigana masufuria mle ndani, mnabishana, alafu ukienda zile hasira ulivyokuwa unaongea naye hapa, ukienda kwa wako hufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Mungu ameumba kitu kipya duniani. Kwa nini? Anasema mwanamke atamlinda nani? Oh. Mwanamke ni mlinzi kwenye ndoa. Nataka nikwambie, ndoa ikiteteleka, nataka nikwambie, mimi nawaambiaga nazungumzaga ukweli live. Kwa nini? Mara nyingi ndoa ikiteteleka, chanzo unatakiwa ujiangalie wewe uko kwenye position. Mko tayari tuzungumze kidogo kidogo kidogo? Biblia inasema mwanaume anaambiwa nitakupa msaidizi wa kufanya nini? Sasa chunguza, asilimia kubwa ya wanawake wengi, mimi mwenyewe nilipata hiyo shida. Mke wangu gari ambayo ninayo sasa hivi ilimpa shida kujua hata plate number. Wanawake wengi hawajui plate number za gari za waume zao. Kwa nini? Anaona hii ni ya mwanaume, kwa hiyo haoni kama kuna umuhimu wa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mara nyingi kitu ambacho anakipenda mumeo wewe unakuta ukipendi. Nichukulie mfano mdogo sana, japo si mfano ambao natakiwa kukuonesha hapa, lakini ndio uhalisia. Unakuta mumeo anapenda kuangalia mpira. Sawa? TV Yuko nyumbani, kingamuzi kiko fulu, na akikaa kwenye mpira anakaa sebleni peke yake, unaambia basi ukimaliza kuangalia mpira mwenzangu utanikuta mimi nalala. Hello. Alafu muda huo anakaa peke yake anaboreka, anaangalia huyu mwanamke sijafanana. Kwa nini imeandikwa utapewa msaidizi wa kufanana naye? Na Biblia na maandiko yanasema ndege wawili wenye kufanana huruka. Kwa hiyo inapoanza kutofautiana hapo nyumbani, hata kama mwanaume alikuwa hataki kunywa bia, ataanza kwenda kuangalia mpira kwa wengine, kwa marafiki. Na ndio maana mimi nawaambiaga mke ni waziri mkuu kwenye nyumba, mwanaume ni rais. Inapofika kipindi mumeo anakuwa na marafiki bawa kuangalia mpira, uwe na uhakika wataanza kuzungumza mambo yao. Ana biashara anataka kufungua, atauliza ushauri kwa nani? Kwa marafiki kwenye mpira. Mwanamke anakuja kuletewa majibu kwamba nimefungua nini? Nataka, nimeshafungua biashara. Ukishaona hiyo hali, mama, umekaa nje ya nafasi yako. Sio kama nazungumza na watu hapa. Nataka nikwambie mwanamke ana power kubwa, ila 90% ya wanawake wanatumia chembe ndogo sana ya nguvu. Alafu wao wanahama wanaingia kwenye nguvu zingine za ubabe badala ya kutumia nguvu ya asili uliyopewa. Kwa mfano mimi mke wangu anamuuliza, hivi unajisikiaje mimi naenda saluni nafanyiwa scrub na mwanamke mwenzio na wewe upo? Oho, nimekanyaga waya. Sio kama mnanielewa. Hivi mwanamke unajisikiaje mumeo anaenda kufanyiwa scrub saluni na mdada mwenzio eti wewe umekaa? Kwa taarifa yako, mimi unayeniona hapa najua kupaka rangi kucha. Mke wangu nampaka rangi kucha mwenyewe. Wanaomjua mke wangu ananyoa mwenzangu, mimi namnyoaga mwenyewe. Haleluya. Kwa nini nasimama kwenye nafasi yangu? Yaani kweli mimi mke wangu akawekee mguu mwanaume mwingine eti anapaka kucha. Watu wanatumia fursa mwenzangu. Mimi nimeona hayo. Unaenda kwenye scrub, dada anakuweka kifuani mwenzangu. Anaanza kukusemesha. Wewe na hii utapaka. Na hii ni unaweza kuambia tukuwekee na kachumbari. Unarudi nyumbani umeacha shilingi 5,000, lakini huku unaacha 40,000 saluni. Hivi jamani, twende kwa hali ya kawaida kunyoa sasa hivi mpaka 20,000 30,000 inaingia akilini. Wamekuwekea watu pale wa kutuliza, na ujanja wanaotumia ndio ule ule ambao Delila aliutumia kumdanganya Samsoni. Kwa nini? Biblia ninayosoma inasema Delila alimweka Samsoni kwenye nini? Kwenye mapaja. Na sisi huko tukienda mwenzangu tunawekwa hapa kifuani, unatulizwa hapo. Unashikwa shikwa mashavu, unasuguliwa mgongo, unapondwa pondwa kidogo, anachukua cotton buds anaingiza kwenye masikio, utashindwa kulala hapo. Utajikuta kwa hiyo nikufanyie nani? Fanya. Unaona raha iendelee. Mara ya mwisho wewe hata kumsafisha mumeo masikio ni lini? Oho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Grace, umenipa nguvu mtumishi wa Mungu. Nimeona nizungumze pia na wanawake wa Bible Marathon. Sikiliza, hakuna kipya chini ya jua. Kinachofanyika masaluni leo, waume zenu wanadanganywa, wamedanganywa kama alivyodanganywa Samson na Delila. Sikiliza, alidanganywa Samson, mnadhiri wa Mungu mwenzangu, aliyekuwa na maguvu, baunsa wa kiroho, sembuse mimi Msukuma. Ndoa nyingi zinapancha, lakini jiulize, umesimama kwenye nafasi? Yaani inawezekanaje mwanaume anakuzidi kete kwa mumeo? Mumeo inafika kipindi mpaka na kampuni mpya, wewe hujui huko ndani, alafu mwanaume mwenzi anajua. Kweli? Yaani leo mmepatikana, maana hivi huaga naanziaga semina nyumbani kwangu. Haleluya. Haleluya. Nataka niwaambie Grace, una kazi kubwa, lakini kwa neema ya Mungu utaifikisha. Unajua nawaambiaga watu, kitchen party waga mnadanganyana. Kitchen party mnawekanaga nyinyi kwa nyinyi. Kitchen party inabidi mwe mnatafuta wanaume wawaambie mnapokoseaga wapi. Haleluya. Kweli kabisa. Yaani mimi kweli na akili yangu nani, hata Kama ningekuwa na upako. Subiri nikwambie, mwili ni mwili. Mtumishi kasema mwili na roho vimefarakana. Tukiokoka tunaokoka rohoni. Mwilini bado una shida, mwili una shida zake na unapiga kelele. Mimi kitendo cha kukaa mwanamke anaanza kunishikashika, anafanya ananiscrub. Mimi nikamwambia mama mtumishi, kama unataka ndoa yako ipate pancha, niruhusu niwe naenda peke yangu, twende mwenzangu. Haleluya. Sasa nataka nikutie moyo. Haijalishi unapita pagumu, Yesu anayo nini? Anayo nini? Majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona watu wamepoa sana. Hem, simama mara moja. Simama mara moja. Simama kwa dakika chache. Alafu nataka wote wasimame kwa dakika chache. Hii inaitwa Prayers Network. Hii inaitwa Home Gathering Worship. Tunaabudu pamoja. Nyosha mikono yako juu. Alafu fumba macho yako. Ukiwa umefumba macho yako, vuta hisia uko peke yako mbele za Bwana. Peke yako na Mungu. Kwa nini nasema peke yako? Nataka unielewe. Kwa nini nasema peke yako? Kwa sababu ndugu ambao unahisi ndio wanakuzunguka watakusaidia, kuna siku watakuacha. Marafiki wanaokusifia kwa uzuri, kuna siku watashindwa kuja kukusalimia hospitalini. Wataona hatuwezi. Kwa nini? Amechoka sana, kila siku namhudumia, acha nikaangalie biashara zako. Watumishi unaowategemea, kuna siku watakuacha. Na wao wana familia zao, na wao wana kazi zao. Nataka nikwambie, yuko Yesu peke yake ndiye rafiki wa kweli. Mimi ninaweza nikazungumza maneno mengi, lakini nataka nikwambie mimi sina mbingu ya kukupeleka, wala mimi sina, hata ukiniambia mtumishi sina pa kulala, nitakwambia njoo ulale kwa siku mbili au siku moja, au nitakwambia nina wageni. Lakini Yesu anakutazama. Nataka nikwambie, yawezekana umekuja mahali hapa kwa lengo la kukutana na mtumishi. Mimi nataka nikwambie sina chochote cha kukupa. Yupo Yesu ambaye amesema walipo wawili watatu kwa jina lao, mimi nipo katikati yao. Haijalishi umepita pagumu kiasi gani, oh, yuko Yesu mahali hapa. Fumba macho yako, mtafakari yeye. Ndio, hakikisha mawazo yako unamwona yeye. Hakikisha